Kawaida wanalazimika kumsalimia mwenyeji, huo ndio utaratibu na ndio huungwana katika salamu. Kama ni tofauti pia utapata salamu tofauti, lakini ukiwa mgeni lazima uanze wewe kutoa salamu, na ndicho kinachotokea pia hata kwenye soka. Wakati inaonekana captain kwa upande wa Hausung, muda wote ngoma inakwenda kuanza. Yes, dakika 45 za kipindi cha kwanza, mchezo wa kombe la shirikisho nchini Tanzania, mabingwa watetezi Yanga dhidi ya timu ya Hausung, mabingwa mkoa wa Njombe. Mzunguko ni wa pili. Ndosha captain Elius Lazaro, pigwa chini chini kule na kwenda nje, mpira ukienda nje kwenye 1 na 2. Shehan Kauzu na nafasi ile kwa Yanga nakosa na udaka tena golikipa Alex Jackson. Ilipigwa free kick ya chini chini ile, hajaonekana siku nyingi. Shoboy anaichopu ndani kule kumtafuta Mzize. Mzize, goal kick kwa wao, inawezekana yatosha. Kibwana Shomari piga chini chini huku, piga gonga goalkeeper, wanaondosha kwenye hatari, na Gift Fred anashindwa kumalizia mpira ule. Kapiga mpira ule Mzize, lakini katika harakati za kuwahi Gift Fred akauchelewa, na alivyopiga akajikuta anapaiza juu. Rushwa tena Shehani, tupa kwenye njia kwa Faridi. Farid Mussa anaingia nao ndani ya 18. Farid Mussa anaitoa nje kwa Mzize, bado inazagazaga, bado piga la Mkude, nungu nungu. Sina hakika kama hajui kushangilia au hapendi, pengine ana staili nyingi hajui atumie ipi. Ilipookolewa kukutana na nungu nungu, akawaonyesha kwamba kwa nini alipewa jina la nungu nungu na Kabombe, kwamba mishale yake huwa ni mikali kwa kiasi hiki. Akajinyosha na mpira unakwenda moja kwa moja wavuni. Amewekewa Shehani Ibrahim, ameweka kwenye njia ndani kule kwa Farid Mussa, anaingia nao hivyo hivyo nzima nzima. Tumbukiza nafasi ile kwa Yanga, goli la pili likiwekwa wavuni na yule yule kipenzi cha mashabiki wa Yanga, anaitwa Skudu Manoka Mahalase Makudubela, akiwawekea wananchi goli la pili. Hawataki kuwaangusha mashabiki wao, akiutupia kwenye nyavu na kuiandikia Yanga goli la pili. Skudu Manoka Mahalase Makudubela. Wana kazi ya kufanya vijana wa Njombe. Lomalisa Mutambala, yale maji atayamwaga ndani, ameamua kupunguza wachache kwanza. Lomalisa na uchopu ndani huku, bado umerudi tena kwa Mzize ya kuona ule. Skudu anaacha. Bado nafasi kwa Mzize, goli la tatu. Yes, ana red eyes lakini nyavu anaziona, akiutumbukiza nyavuni. Clement Mzize alichopu ile ikamkataa, lakini papatu papatu za hapa na pale za mabeki wale, kaonekana Mzize akiumalizia vizuri mtaani mtaani yale magoli mawili ikipita katikati ya miguu, lakini kwamba amekosa hiyo dhahiri. Morrison yuko hapa akiishia kucheka tu pale na Ali Kamwe. Kwa nini? Ndosha Captain Elius Lazaro, Katalo Malisa, Shehana anaweka kwenye njia kumtafuta Farid Mussa kwenye nafasi nzuri, ingiza ndani kule, chuma cha nne. Wasipoangalia Clement Mzize anaweza kaondoka na mpira wake. Wasipoangalia Clement Mzize ataondoka na mpira hapa. Alipiga key pass ile kwa Farid Mussa, naye akamwona Mzize kwenye nafasi, hakuwa mchoyo, akampa Mzize akifunga goli lake la pili kwenye mchezo huu na goli la nne kwa Yanga ndani ya kipindi kimoja tu. Kwa Hausung imewekwa kwenye njia sasa tena huku Lomalisa kwenye boksi, Mutambala cheza goalkeeper anauwai tena, anababatiza, anaambiwa hapana, hiyo ya pili umeutoa mwenyewe. Unajikuta uko peke yako, unataka ujipigie cross afu kafunge, maana umezoea kupiga cross sana.
Watu wanauliza, huyu ndo alikuwa kipa namba 2. Ndo unatokea hapo hapo. Wakati mwingine ukipata nafasi kama hizi unaonyesha uhodari wako na wewe. Frank Salange akichukua nafasi ya Alex Jason. Tumbukiza ndani kule. Cheza golikipa anapangua bado anazagazaga. Bado. Naam. Filimbi ya mwamuzi kutoka mkoani Arusha Abel William, ikiashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika, na ndio hiyo ikilia namna hiyo. Vijana wa Hausung wana kazi ya kufanya. Watu wengi walikuwa wanaita housing housing, hapana jamani. Hawahusiani na shirika la nyumba la taifa wala hawauzi makava ya simu. Hawa ni Hausung. Yeah. Anaipisha ile Shehani. Shehani bado anaingiza ndani kule. Imepita nyuma kidogo tu ya Mzize. Cheza nzuri sana ile kwa Faridi. Anamwekea tena Shehani sasa. Shehani anamwekea Lomalisa kama kawaida yake, anaizamisha ndani kule. Nafasi ile kwa Faridi bado. Mzize bado papatu watu Mzize. Hattrick. Hattrick inapatikana kwenye mchezo wa Yanga na Hausung. Kazi kubwa aliyoifanya kijana Shehani Ibrahim, akamwachia Lomalisa Mutambala, waziri wa maji, akaimimina ndani. Farid Mussa akampa, naye akufanya ajizi, akaonyesha kwa nini kocha Gamondi amemwamini yeye kucheza nambari 9 na akaukwamisha nyavuni. Mkude cheza na Shehani, tupa kwenye njia huku ndani kumtafuta Pacome. Offside. Chawala, Frank Chawala alimkuta kwenye kupotea Pacome Zouzoua. Gamondi akaendelea kuamini vijana wake alioenda nao kwenye kombe la Mapinduzi. Upoteza mpira ule Chigombo. Ile kwa watu maridadi ile ndani ya kipa ametoka. Goli maridadi anauweka kwenye nyavu kijana ule. Anawaambia ni mimi. Anawaambia ni mimi kwamba hakufunga kwa bahati mbaya kwenye mchezo wa kwanza Tony Jailos. Akapiga pasi maridadi Maximilian Kasisi kwenda kwa Tony Jailos. Akaonyesha kwa nini alikuwa na magoli mawili na hili linakuwa goli lake la tatu kwenye michuano ya mwaka huu. Akiwa sasa amelingana, yupo hapa anaonekana mwogo mchungu. Anaonekana hajafurahia kabisa lile goli, lakini ndo tayari tena. Shehani anawekwa chini. Tana na daruga lile. Shehani free kick akipata Yanga, anamwambia njoo pembeni ili watu wajue ni nani nimempa kadi. Yao Kouassi Attohoula. Kwasi anageuka nao anawekwa chini. Free kick nyingine wanapata Yanga. Kadi ya njano inaenda kwa captain Elius Lazaro. Kama anapiga akamchukua. Aingiza ndani huku Dennis Nkane. Sasa golikipa anamtoka na ukamata tena. Kajitahidi. Kwenye matano yeye kafungua moja tu. Hoho, Dennis Nkane. Pacome Zouzoua. Pacome amemkomba mmoja kwenye box. Pacome anarejea uwanjani bado. Sheani kama anapiga ile akampiga chenga Mlenda. Maana ugali kwa Mlenda lazima ukombe kidogo, akakombwa mtu. Lakini bado kijana Shehan Ibrahim akakosa target ile. Joseph Guede ambaye ametambulishwa leo rasmi kwa wananchi. Bingwa mtetezi Yanga Sports Club wanakwenda kwenye mzunguko wa tatu wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Bingwa mtetezi Yanga Sports Club wanakwenda kwenye Mzunguko wa tatu wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Mimi Pascal Kabombe, Yanga magoli 5, Hausung goli 1. Uwe na siku mwema.